Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na nawapenda sana na karibu kwenye darasa la leo, au tunasema mafundisho ya leo. Kama Yesu alivyosema kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Na imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Naamini baada ya kusikiliza mafundisho haya unaenda kukua kiimani, kukua kiroho na kumtumainia Mungu maisha yako yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Darasa la leo tunaenda kuangalia faida za kuombeana, faida za kuwaombea watu wengine na faida za kuwainua na kuwatanguliza wengine kwenye maombi. Watu wengi wa Mungu tuna ubinafsi. Watu wengi wa Mungu tunapenda tujiombee sisi, familia zetu na watu tunaowajua tu. Lakini kumbe Mungu ana mpango na sisi wa kuwaombea wengine, kuwabariki wengine, kuwainua wengine, lakini pia kuombeana. Kwa leo tunaenda kuangalia kwanza kuna faida gani za kuombeana, alafu baadaye nikuoneshe ni kwa nini kuna faida pia ya kuwaombea watu wengine. Tunaanza kusoma mstari wa 16, Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 20. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Unaona Mungu anasemaje? Ungameni dhambi zenu kwa ninyi, ninyi kwa ninyi. Kwa kumbe mna uwezo wa kujiunga kikundi au nyie kwa nyie tu, niwe ndani ya familia mnajikusanya, au hata wewe mwenyewe, anza wewe mwenyewe kama mwenyewe ungama dhambi zako. Sio mpaka uende labda kanisani au sio mpaka uende sehemu yoyote, wewe ninyi kwa ninyi. Ndio maana akasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Unaweza uombewe kanisani au wewe mwenyewe ndani ya nyumba, ndani ya familia, ndani ya nyie mliojichagua kuanza kuombeana mpate kuponywa. Alafu anaendelea anasemaje? Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kwa kumbe maombi hayahitaji uzembe, hayahitaji kulala, hayahitaji kusinzia, hayahitaji kujisahau, hayahitaji muda mwingine kufikia hatua ukachoka ukasema sasa mimi siombi tena, mbona naomba lakini sipati majibu. Hapana. Ndio maana maandiko matakatifu yanasemaje? Ufalme wa mbingu utatekwa na wenye nguvu. Lakini pale anaendelea anasemaje? Anaendelea anasemaje? Mstari wa 17 anakuambia Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Unaona, anakwambia wazi wazi Mungu kwamba Eliya yeye alikuwa ni mwanadamu, lakini akaomba kwa bidii kabisa. Tena alikuwa ni mmoja tu, akaomba kwa bidii na mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Lakini mstari wa 18 anakwambiaje? Akaomba tena. Hebu ona, akaomba tena. Kuna sisi tunapoomba mara moja labda tumetendewa, au tumeomba mara moja hatujatendewa, tunakata tamaa, tunaamua kuacha. Lakini yeye Eliya hakuacha, akaomba tena, mbingu zikatoa mvua nayo nchi ikazaa matunda. Unaona, mstari wa 19 anakuambiaje? Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza. Unaona kwamba sasa anatupa thawabu tutakayoipata pale tunapowaombea wengine ili warudi kwenye njia ya kweli ya kumwamini Mungu. Anasemaje? Jueni ya kuwa yeye, mstari wa 20 anakuambiaje? Jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Kwa muda mwingine inawezekana una dhambi nyingi, inawezekana umefikia hatua umekuwa ni mtu ambaye Unajihukumu muda mwingine kwa sababu ya dhambi. Acha kujihukumu, anza kuwaombea wengine. Unapowaombea wengine, unapowashauri wengine, unapowahimiza wengine kuziacha njia mbaya na kufuata njia iliyo sahihi, iliyonyoka ya kumpendeza Mungu, Mungu amesema atakusamehe dhambi, atafunika ule wingi wa dhambi na hautopotea tena, na ataokoa roho yako na mauti. Kwa hiyo watu wa Mungu, naomba tujue hiyo siri ili tusaidie kuzidi kuwa watu wakuu na watu waliofanikiwa na wanaomtanguliza Mungu, kwani kuna thawabu kubwa sana kwenye kumtumikia Mungu. Ndio maana maandiko matakatifu yanasemaje kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Lakini ukisoma pia Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 anakwambiaje? Wapendeni maadui na kuwaombea wanaowaudhi ili mpate thawabu, ili muwe wakamilifu mbele ya Mungu. Lakini pia ni kama unamkokea adui makaa ya moto kichwani mwake, ukisoma Mithali. Kwa hiyo niwapende sana, niwaambie kwamba kuna uwezo wa kuwa mtu mkuu aliyefanikiwa nyota na aliyebarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.